Wafanyabiashara wa Nairobi sasa wanatoa wito kwa vijana wanaoandamana kuachana na kile wanachodai kwamba ni maandamano ya uharibifu na badala yake wafuate mazungumzo yaliyopangwa na taasisi za serikali. Wakizungumza katika kikao na wanahabari kilichofanyika katika soko la wakulima, wafanyabiashara hao walisema kwamba ingawa haki ya waandamanaji ipo kisheria katika katiba, matukio ya hivi majuzi yameacha njia panda, uharibifu na vilevile mateso yasiyo ya lazima. Chama hicho kilikashifu zaidi vitendo vya uporaji, ghasia na vitisho, kikisema kwamba haya yamekuwa mtindo wa mara kwa mara kila maandamano yanapofanyika. Wafanyabiashara wamelazimika kufunga biashara zao ili kusiwe na hasara zaidi.
Criminal intent. We, however, acknowledge and appreciate the government decision to close major roads, which helped in minimizing looting and securing businesses within the CBD. We urge the National Police Service to remain vigilant and continue to protect lives and property during such times.
Gen Z, ni kweli ni haki yenyu kufanya maandamano na muendelee kufanya, lakini ikuwe maandamano yenye amani.